By EPRA will take effect midnight. Now, as Form 1 admissions kick off Monday morning, a pupil from Nambale Urban Primary School in Nambale, Busia County, is staring at a dark academic future, despite leading at her school and Nambale Sub-County in KCSE. Edna Nyaroso, who scored 407 marks and secured a slot at Kipsigis Girls High School in Kericho County, is wary as her mother claims her father is not willing to support the girl with her education. Alan Ochanda with that story.
13-year-old Edna Nyaroso goes about with her chores at her home in Nambale, Busia County. Edna sat for her KCPE exams last year at Nambale Urban Primary School and topped not only at the school but in the whole Nambale sub-county after scoring 407 marks. The stellar performance secured her space at Kipsigis Girls High School in Kericho County. In spite of her performance, the future looks bleak as she may not be joining Form 1.
Nilipata alama 407. Nikaitwa shule ya upili ya Kipsigis. Lakini matumaini yangu yanaenda yakiisha kwa sababu mama yangu hawezi kugharamia pesa za kunipeleka shule hiyo na hakuna msaada wowote niliopata hadi wa sasa. Naomba mwalimu mkuu wa shule hiyo kwa sasa, kama unanisikiliza ama unanitazama, nafasi yangu niwekee.
All she can do now is to peruse these documents, her invitation letter to Kipsigis Girls and her KCPE result slip, and reignite her urge to pursue her education and maybe to unshackle herself from bad cultural practices and crushing poverty. Her primary school education journey, despite being almost free, was not smooth either. Her mother parted ways with her father 5 years ago, and according to her, he is adamant about educating girls.
Tangu Edna afanye mtihani sijaona babake akiuliza mtoto amefanyaje, lakini alijua mtoto anafanya 2023. Alafu nikamwambia apeleke mtoto shule, akasema hawezi kusomesha mtoto msichana. Sasa hii mtoto msichana ako tu mwenye Edna anafuata mara mbili.
Nilikuwa nambari ya kwanza kwa wanafunzi 225. Nilitarajia kwamba tarehe 15 ningejiunga na wenzangu katika shule ya upendo wangu, lakini sasa hivi naona nyota yangu ikididimia.
Her family's disintegration saw her uncle offer refuge to her mother, where they live to this day. Her former school's head teacher say the girl's performance has put them on the national map, but are wary she may not even leave the village.
Aliibuka mshindi na alama 407. Huyu mtoto kusoma kwake kumekumbwa na changamoto nyingi sana. Hakuwa anajiweza kwa mahitaji hasa yale ambayo yanahusiana na shule, na kama shule tukishirikiana na walimu tulikuwa tunajaribu kumsaidia na kumhimiza asome ili amalize masomo yake ya msingi.
Learners joining Form 1 are expected to report to school Monday. The country may just be one unfortunate female learner short. She will most likely be still at home, shackled by both culture and poverty. Alan Ochanda, KTN News.
Moving on, President William Ruto and his